Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kalima Story, Baba Levo pamoja na Fred VUNJABEI. Baba Levo bana, siku ya juzi pamoja na Fred VUNJABEI walikuwa kwenye event ya dada yetu Keisha, alikuwa akizindua albamu yake akirudi kwenye game mpya. Alikuwa akizindua albamu yake. Nadhani kuna wasanii wengi walikuwa pale, kina Alikiba, kina Gigy Money na wengi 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 walikuwa, kina Baba Levo, Fred VUNJABEI walikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wamealikwa kwenye ile uzinduzi wa album wa dada yetu Keisha. Miaka mingi kweli kweli. Keisha nadhani wale ambao wanamfahamu, alishawahi kufanya kazi na Mondi kitambo sana kweli, miaka kama 12 iliyopita aliwahi kufanya kazi na Mondi, lakini sasa alitulia kwanza kwenye mziki akarudi kwenye upande wa siasa na anafanya ni kada wa CCM by the way mpaka sasa hivi, lakini ameamua rudi tena kwenye kazi yake ya mziki ambayo watu wengi walimfahamu mwanadada Keisha. Sasa Baba Levo kwenye harakati zake kama kawaida, chawa bana huwa akosi maneno. Ikabidi aanze kuomba, akaanza kuchangisha hela ya ada ya watoto wake. Nazungumzia watoto wake wale watatu ambao wako shuleni, akiwa anamwambia Fred VUNJABEI amchangie chochote ili watoto wake waende shuleni. Watu wamemcheka, lakini wengine wanasema kwamba mwamba anatumia akili sana, kibaya ni kuiba yeye, kwa sababu anaomba na anachangisha fresh, hamna shida. Mtuangalie kwanza video ambayo Kalima Story ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, akimuonyesha Baba Levo akiwa anaomba michango ya ada ya watoto wake waweze kusoma. Yuko vizuri sana. Nakumbuka hata kipindi fulani hivi ashawahi kuchangiwa ada akalipiwa ada yote na Diamond, watoto wake wakaenda shuleni. Kwa hiyo huwa haoni aibu kuomba ada kwa ajili ya watoto wake. Anaenda anafuata matajiri kina Fred VUNJABEI, kina Mondi, anaomba pesa ya ada. Mtuangalie kwanza video.
Umesema Baba Levo?
Niko navunja. Nikiokotaka kidogo dola 200, 300. Hiyo ndo kidogo. Sasa Vunja akifa, sinaweza nikalia kuliko hata mke wake. Kama sehemu unapata risk. Sasa sisi tunaangalia hela. Maisha yetu yote sisi tunaangalia hela, watoto waende wakasome. Maana watoto wangu ya kifeli huwa analia sana. Naenda kulia mbele ya walimu wakuu, narudi mpaka mwalimu wa darasa. Sasa mimi nalipaga ada mwezi wa 9. Sitakage hizi heka za mwezi wa kwanza. Sio hapo wote nishawachangisha hela ya ada, huyu DIAMOND nani, Salah nani. Wamelipa mpaka hela ya ada imepitiliza, zingine imeenda kunywa pombe. Mungu wangu wangu. Oh, twende kanipe pembeni. Nani? Wewe kidali pumbavu. Wewe unajua huna afya yoyote mdogo. Mungu nzuia mimi siwezi siokote kwa tajiri wewe. Ukuja huyo. Wanakuletea heka heka.
Kapita kuangalia video. Kalima Story akaja akisema kwamba au baba huyu bana chawa Pro Max Baba Levo anasema anachangisha ada ya shule kwa ajili ya watoto wake kwa matajiri Fred VUNJABEI pamoja na Diamond. Lakini vile vile kansela Sara wote wamchangie pesa maana ni matajiri wenye pesa nyingi. Wasema jamaa ana akili sana, mbaya ni kuiba cha mtu, lakini yeye anatumia akili yake kupata pesa kwa ajili ya watoto wake. Sasa mwamba hatumii nguvu ya kuongea kama Mwijaku, halafu anaenda mjini. Wasema jamani, Rushaynah anaendeleaje? Anyway, tunataka update ya Rushaynah kwanza, mambo ya ada ya shule tumwachie Baba Levo na watoto wake. Wasema ukisikia mjini shule sasa ndio hii. Baba Levo ana akili sana ya maisha, ana akili mno. Nampenda sana Baba Levo, hatumii nguvu nyingi wala kuongea, lakini pesa inatoka. Si kama Mwijaku kupiga kelele sana, lakini matokeo yake ni madogo. Lakini Baba Levo anaongea kama haongei, alafu matokeo yanakuwa makubwa. Nasema eti naweza lia kuliko hata mkewe. Da, Baba Levo fundi mayumba, fundi majumba, kaandika mayumba. Nasema kwamba jua kali kweli, hali ni mbaya. Baba Levo analazimisha kupewa hela na matajiri. Wasema kwamba Baba Levo hiko ni kitambi au umemeza kobe, maana tumbo lazidi kuwa kubwa alafu hauna hela. Wasema ila anasema ukweli Baba Levo, yani nampendaga sana maisha yake, ana maisha fulani ambayo ni halisi. Wasema haya maisha bana ni kujitoa tu akili. Baba Levo ashagamua kuishi hivyo, yani anashajitoa ufahamu kabisa na maisha kwake anaenda fresh kabisa. Jamaa ana mdomo kweli kweli. Wasema eti twende tukapime au kanipe pembeni jamani. Da, Baba Levo nimecheka. Da, nakubale hana mbamba, nakubale hana mbamba, anaongea ukweli. So Sio kama mwehu mwingine Mwijaku. Baba Levo anaomba pesa kiutaratibu kabisa na pesa inaingia, ila jamani, mjini siku hizi bana ni akili tu na sio nguvu. Wasema kwamba Baba Levo sio mzima kwa kweli, ila Baba Levo namkubali sana. Chawa namba moja namkubali ni huyu, wengine hapana. Wasema kwamba Promax, wewe ni hatari. Baba Levo unanichekeshaga sana, nimecheka kweli. Mji huu uhitaji userious sana kiivo. Wasema sema anapata huyu, huyu anapata huyu boya. Mimi niliwahi jaribu kuwaomba 10,000 wafanyakazi wenzangu, niliziokota zaidi ya 100,000 kimasiara tu. Yaani Baba Levo anaomba pia hivyo hivyo kimasiara. Kwa sababu baba yake na Levo nakukubali sana mzee, wewe unajua jinsi ya kuishi na watu. Nyie mnaspendi sana maisha, mnakula bata. Nampenda sana Baba Levo. Masiala mengi lakini ndio hivyo, ameshapata pesa. Yaani masiala ni mengi lakini pesa inaingia kama kawaida. Wanasema kwamba unakumbuka ugomvi wa Baba Levo na tajiri Fred VUNJABEI kipindi kile ambako mpaka wakarushiana maneno na mtangazaji wa Clouds. Baba Levo bana anajua kuishi na watu vizuri. Chawa Pro Max kwenye ubora wake namkubali sana. Wasema sasa Baba Levo naye kumwekea bifu kweli sisi utakuwa ni taila. Baba Levo ni mtu wa jokes sana, ni mtu wa matani mno. Watu ukimwekea bifu unakuwa unajisumbua tu. Baba Levo hizo mambo hana kabisa. Namuelewa sana, ni mcheshi, huwa napenda sana kufuatilia mambo yake anayoyafanya. Wasema ila huyo taila hiyo wigi asivae tena, hajapendeza. Wasema hayo ni maisha ya mtu jamani. Baba Levo namkubali sana, hata kama ukiwa na bifu naye kiukweli unakuwa umemuonea. Naamini kwanza ni mtu ambaye anapenda kujishusha sana, ukimkosea sawa, lakini yeye hana makuu. Sasa Baba Levo jamani, si mtu wa kuweka naye bifu. Huyu mtu yuko pisi sana, yuko pisi kweli kweli, nampenda na namkubali sana, namkubali sana Baba Levo mno. Sasa jamaa ana akili sana. Yeye hawezi kukuibia pesa yako, ila anakuomba tu kimasiara mpaka unatoa. Nampenda hicho tu Baba Levo, nachekaga sana kila nikimuonaga akiwa anaongea. Wasema Baba Levo hicho kitambi sasa jamani, halafu eti unaomba pesa watu ambao wana vitambi. Sasa kama mbona watu wenye pesa hawana vitambi, lakini ambao watu wenye pesa hawana vitambi, lakini ambao hawana pesa, wenye pesa kidogo, matumbo ndo hayo. Baba Levo ukimwangalia Diamond hana kitambi, Fred VUNJABEI hana kitambi, lakini yeye tumbo kubwa. Hata Mo Dewji tu pia hana kitambi. Hata mimi pia sina kitambi jamani. Kwa hiyo na mimi pesa huenda zipo, ndio maana sina kitambi. Mwasa kama du, jua kali hili jamani kweli. Baba Levo anaomba pesa kwa lazima. Baba Levo, punguza kuombaomba bana, unatia aibu. Watoto wako wakiona unasomesha kwa sababu ya pesa za kuomba, watakuwa wanaona aibu huko shuleni kwao, watakuwa wanachekwa sana. Kwa hiyo wewe upunguze kuombaomba pesa, sio vizuri. Baba Levo utawaibisha watoto wako huko mashuleni kwamba benu kwanza nawalipia ada kwa kuombaomba pesa kwa Fred VUNJABEI na Diamond. Kwa hiyo Baba Levo upunguze kuomba pesa. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini mtandao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza mbele channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe, kujiakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.